Mpenzi mtazamaji wa Global TV, hapa ndo tunajiandaa hivyo, tunafunga virego, tunaondoka ndani ya kituo cha watoto yatima, lakini niko na dada msanii wa Bongo Movie, naye yuko hapa amekuja kutoa msaada kidogo. Dada, mambo?
Poa za kwako.
Naona umefika katika kituo cha watoto yatima, lakini huna huzuni, unafurahi kutokana na mazingira nini?
Unajua, unapotembelea watoto yatima kuna vitu ambavyo una consider kwanza. Of course hawana wazazi na unaweza kuwakuta wako kwenye wakati fulani ambao ni mgumu sana, kwa hiyo inakutouch. Lakini hapa tumepata faraja na tumefarijika kuona kwamba even if hawana wazazi, ni orphans, lakini wameweza kuwa handled in a proper way, wameweza kuwa handled in a way kwamba hata ukiwaona we mwenyewe unafarijika, unapata moyo wa kusema okay, hata mimi ipo siku naweza nikaja nikachukua mmoja nikakaa naye, au naweza nikapeleka kitu kidogo lakini kikawa kikubwa kwa sababu tu ya vile ambavyo wao wako exposed pale. So sio kwamba huna huzuni, una huzuni kwa sababu hawana the love ya baba na mama, lakini una faraja kwamba wameweza kupata faraja ya kukosa baba na mama katika malezi na mazingira ambayo wanakulia right now.
Watoto yatima wengi wanahitaji msaada wa kifikra, yani kila kitu, lakini pia watoto hawa wengi wana vipaji, wengine wanaweza kuwa wajasiriamali, wengine wana vipaji vya kuigiza, vya kuimba. Wewe kama msanii unawezaje kuwasaidia hawa watoto yatima?
Kuwasaidia ni kuwapa fursa, na ndio kitu ambacho tunafanya sasa hivi. Hatupendi kuwashauri at this young age wajiingize moja kwa moja kwenye sanaa na mambo mengine. Kwanza ni shule. Shule is very important. Elimu ni very important. Elimu inaweza ikawa haija kufaulu darasani au nini, lakini inakupevua kutoka hapa kwenda pale. Uelewa wako unabadilika, understanding yako na jinsi ya kuishi na watu kunaongezeka. Kuna vitu ambavyo unajifunza darasani ambavyo vitakusaidia nje ya darasa. Si lazima uchukue zile materials za darasani, lakini ile haiba tu ya darasa ya elimu ni kitu kimoja ambacho kitakuongoza na utapata zaidi ukija ukijiingiza kwenye sanaa. Kwa hiyo first ni elimu, then wakishatoka kwenye elimu, kazi ya sanaa ipo, haiwezi kufa. Ni yani this is a continuous, ni ajira ambayo iko continuous, ni mwendelezo, haiwezi kufa. Kwa ipo sanaa, ipo inawasubiri, and tunahitaji kuwapa elimu bora, hata ambao wanasikiliza na kuangalia, tunahitaji kuwapa elimu bora ili kuweza kufikia malengo.
Asante.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snu Sexy, Snu Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.